Kichinjile, nafikiri umeshaona mpaka kule nyuma kote kule. Katika ile bustani nimelima. Mimi sio mpumbavu. Labda nizungumze kitu mdogo wangu. Unajua katika haya maisha siku zote ndege hupenda kula wadudu pale tu wanapokuwa hai. Lakini hao hao ndege huliwa na wadudu pale wanapofariki. Unajua kwa nini nimeyazungumza haya? Nimeyazungumza haya nikiwa na maana. Wewe umeshakuwa mtu mzima. Alafu sio muda kila saa nizungumze jambo moja mdogo wangu. Mimi sio mpumbavu. Nakutakia yaliyo mema Kichinjile. Wewe ni damu yangu. Hii nyumba nimeirekebisha na nimeifanyia ukarabati kwa sababu hii moja. Nataka nikamuite dalali leo aje atutafutie mteja, kwa sababu mwanzoni tumeshindwa kuiuza hii nyumba kwa sababu ya mazingira ambayo yalikuwa sio sahihi. Ila nimeamua kuikarabati ili kusudi niweze kupata mteja. Angalizo kwa upande wako wewe. Sitaki maswali. Naomba kuanzia leo ninavyozungumza hapa, utoe vilago vyako ndani, uhamie nyumbani kwangu. Hii nyumba niiuze. Sina shida na pesa ndogo ndogo. Nitakapoiuza hii nyumba, hiyo pesa ambayo itapatikana nitakupa wewe mdogo wangu, ili iweze kukukizi wewe mdogo wangu katika mahitaji yako. Sina lengo baya. Sitaki maswali Kichinjile.
Brother Ngaiwa, nadhani mara ya mwisho kabla hata hujaikarabati nyumba tulizungumza kwamba unaikarabati, lakini mimi bado nitaendelea kuishi hapa mtaani. Lakini naona baada ya kuikarabati unaanza kunigeuka. Unaenda kinyume na makubaliano. Kifupi ni kwamba ubaya ubwela. Siwezi kutoka hapa nyumbani. Nikasema eti nitoke nyumbani nikaja kuishi kwako. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwa hiyo kama hivyo Brother Ngaiwa, mimi nitaendelea kusimama katika msimamo wangu ule ule.
Unanisikitisha sana mdogo wangu. Lakini labda nizungumze kitu kimoja. Uliwazalo wewe katika maisha yako ni vyema zaidi kuliko wanavyokufikiria watu wengine. Ila kaa ukijua kwamba mimi ni kaka yako. Haya unayoyazungumza, kuna siku utakuja kukaa chini uyafikirie kwa akili zako timamu, alafu utakuja kuona sio maamuzi sahihi. Mimi sio mjinga my brother. Nimekuita bro nikiwa na hasira zote. Nitakuja kufanya maamuzi magumu kwa upande wako wewe Kichinjile. Alafu dunia nzima hii ije inione mimi ni mbaya. Kwa nini kila siku nikulazimishe wewe? Umekuwa nani wewe? Eh? Tuzungumzeje sasa? Mimi ni mpumbavu? Kichinjile, mimi sio mjinga unajua. Nimekuelekeza kistaarabu tuwaondoke humu nyumbani, kakae kwangu. Nimenunua mpaka nyumba nyingine. Hutaki. Unataka nini wewe? Nimeikarabati maskini ya Mungu mpaka nyumba, nimetia mpaka rangi, hautaki kuhama. Kichinjile. Sawa. Acha nisikupe mipaka na maisha yako. Wewe ni mkubwa sasa hivi. Fanya maamuzi ambayo unayaona ni sahihi kwako. Sitokuingilia, lakini litakalo kukuta sio kwa ubaya. Ila mimi sio chizi. Mimi najielewa bro. Endelea tu kunipinga. Pinga tu hivyo kila siku, staki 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 staki. Alafu the way huu mzunguko utakuja kujua mimi ni nani.
Sio kwanza nikwambie kitu kimoja Brother Ngaiwa. Acha vitisho vyako. Acha tantalila. Acha misemo ya watu wa zamani. Kwanza kitu kimoja, mimi sikukuforce ujue uikarabati nyumba. Ni wewe mwenyewe tu tamaa zako na mambo yako. Kwa sasa habari zako za kutaka kunipelekesha kuniendesha, afu mwenyewe ndo uliamua kwamba kuikarabati, unazingua ujue. Tena unafeli pakubwa ni blaza. Usinipeleke kama hivyo. Yaani usinikomandi kama mimi mtoto mdogo. Mimi sio mtoto mdogo. Afu mimi najua kipi nakipenda, afu kipi sikipendi. Blaza, mimi siwezi kutoka hapa mtaani. Kwa mimi sitaki hizo tantala tantala zako na ngonjera ngonjera zako bwana. Zingatia engo blaza.
Nisikilize Kichinjile. Mimi nimekuelewa sana mdogo wangu. Ila sisi wengine hatuna nguvu za kupigana. Tunafanya vitendo. Acha nisizungumze mengi. Wewe nenda kapumzike.
Hapo wenyewe dole blaza Ngaiwa. Afu mimi sio mtoto mdogo. Huwezi ukanitisha nini? Kwa sababu naona kila siku narudia mada, una ambacho utakachonielekeza kitu kipya. Mimi kwa ningeendiche nikambonji. Afu next time kama utakuja kuongelea mambo mengine, hapo nitakusikiliza. Lakini kuhusu swala kutoka mimi hapa mtaani, Wasahau kabisa katika akili yako brother. Labda mimi nikiwa na maisha yangu ndo nitajua labda mimi natoka vipi hapa mtaani, naenda kama kujitegemea huko kama namna gani vipi. Lakini kama nimeamua kufa hapa, oa. Mimi naishi hapa na kufa hapa hapa. 25 namba kama vile ya Musemwiba yani. Sicheki sichekeshi. Ukijamba na nusa.